Ni taarifa ambayo bila shaka, mtazamaji, inaumiza nafsi. Kwingineko, viongozi wa dini kaunti ya Kilifi sasa wamewataka viongozi wa kisiasa nchini kushiriki mazungumzo ili kutuliza joto la kisiasa ambalo limezagaa nchini. Viongozi hao wakiongozwa na askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Malindi, Wilibard Lago, wamesema kuwa joto la kisiasa linaloshuhudiwa humu nchini huenda likazidi kuleta misukosuko kwa Wakenya iwapo hakutakuwa na njia ya mazungumzo. Anasema kwamba hali hiyo inafaa kuzingatiwa na viongozi wote wa kisiasa pamoja na wale wa kidini.
Nafikiri ili ushauriano utendeke, lazima tukuze kuaminiana, maana imani imeenda chini. Trust. Kenya tuna trust deficit kubwa sana, na kama majadiliano kabla hayajaanza, lazima kuwe na mbinu za kuboost hii trust, na pengine si wanasiasa tu wana dialogue. Labda viongozi wa dini wa dialogue vyao, wanasiasa na wao peke yao wa dialogue, vijana wa dialogue, alafu sasa walete hayo makubaliano yao.
Moja kwa moja katika kauli zetu kama viongozi wa kidini, tunaona kuwa nchi yetu inatupeleka mahali ambapo si pazuri, na kwa hakika kumekuwa na wito muhimu sana kuwa tufanye intergenerational dialogue, mazungumzo muhimu ya amani na maelewano yafanyike wa vitengo vyote. Haya kwa hakika sisi kama viongozi wa kidini tunayaunga mkono 100%. Ni muhimu sana. Bila kushauriana mambo hayawezi kwenda vizuri.
Tunastahili kuona kwamba haki inatendeka katika hii nchi yetu, kwa sababu wale wanaoteka nyara watoto ama vijana ama watu wengine ambao labda katika fikra zao hawafanyi vizuri, hawa lazima wanajulikana. Vyombo vya dola lazima vinawajua, lakini kwa nini mambo hayatengezwi vizuri?
Kwingineko, mtazamaji.